Tukilinganisha maisha ya kisasa tunavyoishi na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuja nyumbani kuuliza jamani, kuna chochote, twajifunza kitu gani? Naam, si vibaya mtu kuwa na chakula chake nyumbani cha kutosha ili asiende kuomba watu au asijiweke na njaa bila sababu, sababu tumeamrishwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'malu salihan, kula katika tayyibat, vyakula vizuri vya halali si ubaya. Lakini maisha ya Mtume ukilinganisha na maisha ya kisasa, utaona Mtume ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiomba dua hapo kwa hapo, akitaka kwa watu wampatie ni hapo kwa hapo. Lakini nyumbani kwake hakujawa na chakula cha kupangwa pangwa mpaka kuoza au mpaka kuharibika. Licha kuharibika, hata yeye chakula chake cha siku hana. Alikuwa na watu wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakubwa wote walikuwa ni watu wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali ya juu. Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali, Saidina Abu Bakr na wengine wote masahaba. Na katika masahaba kulikuwa na watu matajiri, wafanyabiashara, kulikuwa na watu wakulima, watu wafugaji, watu ambao ni wa biashara na mashamba ya mitende. Na chakula cha zama hizo ni tende na mafuta changanywa na maziwa, khalas ndio chakula. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kuja nyumbani kwake akauliza kuna chochote na akaambiwa hakuna. Hakujiweka katika ile hali ya kwamba mimi ni mkubwa, mimi ni mtume, mimi nikisema lazima nisikizwe, nyumba ya mkubwa itakosekanaje chakula? Tofauti na sasa. Kwanza twajifunza tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unyenyekevu wake, vile vile ifa aliyokuwa nayo, sifa ya kujihifadhi na kuomba. Mtume alikuwa haombi, na kwake ilikuwa sio kuomba, anaweza akamwambia fulani, leo nyumbani hakuna kitu, jaribu leta tende na vitu fulani, maziwa, mwambie kina fulani walete, si ni mkubwa. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaif hadhihi al-amwal milkun lil-akharin. Kama kuna matajiri katika masahaba, pesa ni zao, si za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kulikuwa na watu wenye mashamba, mashamba ni yao, si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kulikuwa na watu wafugaji na maziwa na samli na vitu vingine, ni yao, si yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakufanya istighlal, yani hakuwa ni mtu wa kutumia watu vibaya. Nyinyi mtaka kushiba bila mimi kushiba, kwanza jazeni kwangu ration ya mwezi mzima. Hakuna habari hizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa yake ya kwanza. Bali tunaambiwa katika kutubu sira wal manaqib washamail, tunaambiwa yaweza pita miezi mitatu, la yuqadu fi baitihi nar, ndani ya nyumba ya Mtume hakuwashwi moto, yani hakupikwi. Shahr, shahrain, thalathata ashhur, miezi mitatu. Ikiwa hakupikwi, sasa alikuwa kila vipi? Na unaambiwa anaweza akakaa miezi yote hiyo, la yujadu fi baitihi illa al-aswadan almau wat-tamr, alikuwa akiishi kwa maji na tende, chakula cha afya. Twajifunza nini katika hali hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwamba kwanza hakufungamanisha mawazo yake na chakula, hakuwa na babaiko kuhusu chakula, hakuwa na hali ya kubabaika kwa kufikiria kesho nitakula nini. Mu'min anatakiwa awe namna hiyo. Allahu huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, Mwenyezi Mungu ndio ni Razzaq, mwenye kuruzuku,